Mimi naitwa Mwangi wa Iria, nimekuwa gavana wa jimbo la Murang'a kwa miaka 10. Na ya kwanza, mimi nina mawili matatu. Ya kwanza ni kumwomba msamaha kwa sababu mimi natoka Mlima Kenya na mimi najua roho ya watu wa Mlima Kenya, roho ya Wakikuyu, wa Meru na wengineo. Roho yao sio roho ya chuki, kwa sababu katika Migori Wakikuyu pengine ni wengi hata kushinda Waluo, na mnakaa na wao kama marafiki, si ndio? Mnakaa na Wasomali, mnakaa na Wabaluhya, na Migori ni Kenya. Lakini ile injili ambayo ameanzisha, ana kanisa mpya na yeye ndiye askofu mkuu, ni kuleta uhasama kati ya Wakikuyu na jamii ya Nyanza, Western na kwingineko. Tunashikana tangu sisi tuna shukrani ambayo hatujamrudishia watu wa Nyanza. Tangu wakati wa Mzee Kenyatta, yeye akasema Kenya haitakuwa huru. Raila Amini Odinga akasema Kenya haiwezi kuwa huru tangu Mzee Kenyatta Mkikuyu aachiliwe. Raila Odinga wakashikana na Kenneth Matiba akina Rubia kutoka Murang'a wakapigania vyama vingi. Raila Odinga akasema Kibaki tosha. Kwani hakuwa anajua Kibaki ni Mkikuyu? Kwani hakuwa Mjaluo? Hiyo enzi ambayo imepita, Raila Odinga akamshikilia Uhuru Kenyatta, utawala wake uwe imara. Hakuwa anajua Uhuru ni Mkikuyu, yeye hakuwa Mjaluo. Sasa tumepata viongozi wengine wakiongozwa na Gachagua na Wakikuyu wengine watatu wanne hapo, wanatutisha, wanatuhubiria ya kwamba ati yule the worst enemy ya Mkikuyu ati ni Mjaluo, ati ni mtu wa Western. Juzi kukawa na maafa hapa, walikuwa wameapa watu wakienda maandamano Wajaluo watauawa, na ilifanyika hivyo. Wakati kulikuwa na mazishi hapa, nyinyi mkizika, mkiomboleza Wakenya wenzetu zaidi ya 20 na kitu, watu walikuwa wanaambiwa wakakula mchele ya kucelebrate kule State House Sagana. Nyinyi mnazika, wao wana celebrate. Hiyo kweli ni Kenya moja? Si hapo kuna shida? Na ndio tunasema na tumeambia baba, tulikubali kama viongozi watu waongee, lakini hii majadiliano ilipewa siku 60 peke yake. Tunataka kuambia baba hana ruhusa na hakuna mtu ana ruhusa ya kuongeza hizo siku 60. Nimeuliza Eugene, ameniambia siku 60 zinaisha 30th of October. Sasa tuanze kufunga vidole, sawa sawa, na tuweke billboards, tunatoa siku kwa siku countdown, si ndio? Ikifika siku ya 60 kama hakuna uwiano, hakuna kuongea tena, sawa sawa, tunarudi kwa maandamano. Lakini hiyo maandamano sio ya kuitisha unga tena. Hii Kenya sio ya mtu, hiyo sio hiyo mambo matatu matano. Hiyo ni ya kusema tumekaa miaka 6, tumelaliwa, tunajaribu kuongea, mnakataa. Sasa hiyo maandamano ni ya kuitisha Kenya yetu, sawa sawa, ya kuitisha Kenya yetu, kwa sababu Gachagua alisema yao ni kampuni, si ndio? Kwa hivyo kuanzia tarehe 1 Novemba lazima shauri ya maandamano ni kusema, kwa sababu tumekosana kabisa na ni miaka 60 tangu tupate uhuru. Sasa tunataka tupige kura ya maoni.
Ile kaunti inataka kukaa kwa Kenya ya baba ipigie baba. Ile kaunti inataka kwenda kwa kampuni ipige huko. Tuhesabu zile kaunti zote ambazo zitapigiwa baba, Kenya ikatanwe mara mbili. Kenya ya baba na kampuni, si ndio? Si ndio? Tukikosana tufike hapo, ili sisi tuwe na bendera yetu, wimbo wa taifa, the coat of arms na rais baba awe rais wa jamhuri yetu, kwa sababu watu hawawezi chukulia wengine kama wajinga milele. Kwa hivyo mwambie siku ni 60, tusikizane ama tukatane. Thank you very much. Sasa Eugene Wamalwa, rafiki yetu.